Halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA imerejelea kesi kuhusu malipo ya ushuru dhidi ya seneta wa Nakuru Tabitha Karanja baada ya kuwasilisha upya mashtaka dhidi ya Karanja ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya mvinyo ya Keroche kwa kutolipa ushuru wa shilingi bilioni 14.5. Miongoni mwa mashtaka hayo mapya ni pamoja na mkurugenzi huyo kutotangaza kiwango halisi cha bidhaa zilizotengenezwa na kampuni hiyo, hali iliyosababisha kampuni ya Keroche kukwepa kulipa ushuru wa shilingi bilioni 3.13.
Mkurugenzi wa kampuni ya utengenezaji pombe ya Keroche Tabitha Karanja ameshtakiwa upya kwa madai ya kukwepa kulipa ushuru kwa halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA baada ya upande wa mashtaka kufanyia marekebisho fomu ya mashtaka. Karanja aliyefika mbele ya hakimu Esther Kimilu alikanusha mashtaka yote 10. Kupitia wakili wake, Karanja aliambia mahakama kwamba angependa mzozo huo kutatuliwa nje ya mahakama.
Give us her contact details, preferably her email and her contact information, contact number, or wherever that we're supposed to send the request for a formal out of court.
Irene Muthee aliyewakilisha halmashauri ya KRA aliambia mahakama kwamba mshtakiwa hajaonyesha nia yoyote ya kusuluhisha swala hilo nje ya mahakama kuambatana na sheria ya bunge kuhusu utaratibu wa ushuru ambao unahitaji mshtakiwa kumwandikia rasmi kamishina wa ushuru kuhusu nia ya kufanya maridhiano nje ya mahakama.
So far, there is no receipt of any intentions to have the matter settled out of court, in line with Section 109 of the Tax Procedures Act. Your Honor, if there is, I'm under instructions that the same may be served on me.
Hata hivyo, mahakama ilimpatia Karanja siku 45 kusuluhisha mzozo wa ushuru baina yake na halmashauri ya KRA nje ya mahakama, la sivyo kesi hiyo itasikizwa ipasavyo.
It's evident that defense was not ready to have the trial commence. In the interest of justice, I shall grant the prosecution leave to amend the charge sheet and to supply the document as per the inventory dated 13th April 2023, failure to which no further adjournment shall be granted to the defense. The court has always been ready to proceed.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 5 mwezi Mei na kusikizwa tarehe 26 na 27 mwezi Julai mwaka huu. Ruth Wambui, Darubini.